Haleluya. Haleluya. Amen. Nataka leo tusome neno la Mungu tukiwa tumesimama. Tukiwa tumesimama hivi hivi. Waliokaa wasimame. Hili ni neno la Mungu la heshima. Tunapolisoma kila mmoja asikie ndani ya moyo wake sauti ya Mungu. Sema amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka mstari wa 14, mistari michache tu. Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikia wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnawaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Piga Yesu makofi kwa maneno haya makubwa ya Mungu. Ongeza makofi makubwa ya Mungu. Ongeza makofi makubwa kwa Yesu. Hebu mgeukie mwenzako mwambie Bwana anasema. Mshike mkono, mshike mkono, mwambie Bwana anasema usiogope, yeye atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Mwambie hao wa Misri, hao maadui wako uliowaona mwaka jana, hautawaona tena milele. Bwana atakupigania. Piga kelele, sema amen. Nataka piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana. Nataka ukae sasa. Ninamshukuru Mungu sana kunipa nafasi mwaka huu ya kuanza mkutano wa kwanza kwenye ratiba yangu ya mwaka mzima kuanzia hapa Marurani. Sema amen. Sema tena amen. Mkutano wa mwisho wa mwaka jana nilifanya Katoro na ulikuwa na watu zaidi ya 3,000. Kwaya zilizokuwa zinaimba kwenye mkutano ule zilikuwa kwaya 30, na kila kwaya ilikuwa na watu zaidi ya 25 mpaka 30. Kwa hiyo wana kwaya peke yao walikuwa 900 kwaya. Na tulimwona Mungu akiwafungua watu. Mtu mmoja alikuwa na macho yake yamefungwa, mtoto alikuwa haoni, amezaliwa kichwa kimekaa cha ajabu kinashangaza. Sio kichwa, yani kimekaa kwa namna ya ajabu. Mungu alimfungua. Tuliona watu wakifunguliwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Tuliona watu wakikimbia wakati nilipokuwa natoka kwenye madhabahu naenda kwenye gari, nakuta kwenye gari tayari wameshajaa watu, wamebeba watoto wao. Baada ya kuona muujiza iliyotendeka katika mkutano ule, Mungu aliwafungua watu kwa namna ya ajabu na ya pekee. Sisikia amina ya kutosha watumishi wa Bwana. Sisikia amina ya kutosha watumishi wa Bwana.
Sijasikia amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Haleluya! Mkutano wa mwisho nilishangaa Mungu alivyotenda mambo makubwa, mambo ya kushangaza. Na wakati nakuja kwenye mkutano huu wa kwanza, haleluya, mwaka ulipokuwa unaupokea mwaka, nimeshangaa hata nimekuta kalenda pale. Sisi hawa waliotoka Kongo wanafahamu kila mwaka Mungu ananipa ujumbe wa mwaka huo. Mwaka jana ninaambia ulikuwa ni mwaka wa kuongezeka, na watu niliowatangazia kuongezeka waliongezeka, na hata mimi mwenyewe niliongezeka. Niliona Mungu akibariki maisha yangu, niliona neema ya Mungu juu yangu mwaka jana, kwa sababu Mungu alisema ni mwaka wa kuongezeka. Lakini mwaka huu Mungu akanipa ujumbe mapema, tarehe 1 saa 5 kasoro saa 6 kasoro, niliusoma ujumbe huu kwenye madhabahu pale nje, watu wakiwa wamejaa. Nikawaambia Bwana anasema huu ni mwaka wa watumishi wa Bwana kupiganiwa na Bwana wa majeshi. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Mwaka wa Bwana wa kupiganiwa. Bwana anakwenda kuwapigania watumishi wake. Bwana anakwenda kuwatetea watumishi wake. Hata kama kuna moto hautakupata. Hata kama ukitumbukiza kwenye tanuru ya moto hautateketea. Bwana atakuwa pamoja na wewe kwenye tanuru ya moto. Hata kama atakuingiza kwenye tundu la simba, Bwana ataingia na wewe kwenye tundu la simba. Simba hawatakuzuru mwaka huu. Mungu atakupigania mwaka huu. Kama unakubali sema amen. Sema amen. Haleluya. Hebu sema ni mwaka wangu wa kupiganiwa na Bwana wa majeshi. Haleluya. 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 Wale wa Misri waliokutesa mwaka jana, waliokusumbua mwaka jana, waliokuumiza mwaka jana, waliokupa mateso mwaka jana, hautawaona tena milele na milele. Hautawaona, hautawaona, hautawaona. Sijasikia amina ya nguvu. Sijasikia amina ya nguvu. Haleluya, haleluya. Hata kama upande huu uliona mlima na upande huu kuna mlima, mbele ukaona bahari na ukaona hauna mlango, na nyuma maadui yanakuja, mbele kuna bahari hakuna njia, na huku kuna milima na huku kuna milima, huna mahali pa kupita. Na kuambia hivi, Bwana anasema hao maadui waliopambana wewe hautaona tena milele. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unayo furaha, unayo amani, unayo furaha, unayo amani. Kama unakubali na mimi nipungie mkono. Hebu mshike mkono mwenzio, mtikise mkono, mwambie hata ukisikia kuna korona, kuna magonjwa, kuna njaa, kuna dhiki, mwaka huu Bwana atakupigania. Hiyo korona haitakukaribia, hayo magonjwa haitakukaribia, hiyo njaa haitakukaribia. Jua liwake, jua lisiwake, moto wake, moto usiwake, Bwana atakupigania. Sema amen. Watabiri wanasema mwaka huu kutakuwa na njaa, wanasema kutakuwa na jua, wanasema kutakuwa na hali ngumu ya ukame, wanasema vitu vimepanda bei, wanasema hali ngumu. Nasema hivi, masikio yako yafunge, umwamini Yesu aliyesema ya kwamba wewe utakuwa salama mbele Sijasikia amina ya nguvu. Sijasikia amina ya nguvu. Sijasikia amina ya nguvu. Sijasikia amina ya nguvu. Haleluya! Wachawi wawange wasiwange, waganga wa kienyeji wajipange kwa maelfu, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Maadui zako watakuja kwa njia moja, Bwana atawasambaza kwa njia saba. Yuko mtu amekata tamaa hapa, yuko mtu amevunjika moyo hapa. Wakati mwingine holali usingizi usiku, kuna wachawi na kukandamiza usiku. Nasema leo basi, sema amen, sema amen, peke sema amen. Hapa hatuko kuhubiri dini, wala sina mawazo ya dini, kwa sababu dini yako haitakusaidia na hata mpaka leo haijakusaidia. Una dini lakini wachawi na kukalia. Una dini lakini mapepo ya kusumbua. Una dini lakini umevaa hirizi. Una dini lakini wewe ni mganga wa kienyeji. Una dini lakini huna matumaini. Leo nakuja kukuambia juu ya yeye ambaye wakati kuna bahari, Mungu anakuambia kuna njia ya kupita. Kuna njia ya kupita. Kuna njia ya kupita. Kama unakubali sema amen. Haleluya. Unayo furaha? Nipungie mkono kama unayo furaha. Nipungie mkono kama unayo furaha. Nipungie mkono kama una matumaini. Mshike mkono mwenzio, mwambie leo ni mwisho wa kuteswa kwako. Mwambie mwenzako kwa furaha kabisa, hata kama amekasirika, mwambie furahi. Unajua kuna mwingine tangu mwaka jana wote umeisha hajawahi kucheka. Kila siku yeye amekasirika tu. Kila siku hana matumaini. Kila siku ana machozi. Mwaka huu Bwana atakufuta machozi yako. Bwana atakupa furaha. Bwana atakupa amani. Bwana atakupa utulivu. Kama unakubali sema amen. Woo! Haleluya. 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 Na leo nimeomba usiku, nikasema wachawi wote wa Marurani, wachawi wote tunakwenda kuwawasha moto, na hawatajaribu na hawataweza. Wachawi wote wa Marurani waanze kushughulikia kuondoka mapema. Kama sio kuondoka mapema, watakwenda kuwashwa moto mchana mchana, kwa sababu tumemleta mwenye uwezo na nguvu na utukufu wa ajabu aliyosema wale wa Misri hamtawaona tena milele. Sema amina. Sijasikia sawa sawa, sema amina. Hata kama kuna mmoja amekuja hapa na kutangazia, acha uchawi wako mara moja, kwa sababu tunaye Mungu hapa. Ametamka, aliwaambia wana wa Israeli, wale wa Misri hamtawaona tena milele. Leo hazungumzi na wana wa Israeli, leo anazungumza na watoto wake, anazungumza na watu wa Marurani na kuambia hivi, yale mateso yako hautayaona tena. Waliofunga kwamba usisome wameshindwa mapema. Waliofunga kwamba usiolewe mwaka huu watakuwa wakivaa shera yako. Waliofunga kwamba usiwe na kazi mwaka huu wataona ukiwa na kazi. Waliofunga kwamba usiwe na pesa mwaka huu utakuwa na pesa ya kutosha. Waliofunga ya kwamba nyumba yako watoto wako wawe chokoraa mwaka huu hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Nasikia moyo wangu kuchemka. Nazungumza mambo ambayo najua Mungu atakuja kufanya hapa. Najua kwamba mateso yako leo ni mwisho wake. Hata kama una majini, lazima leo majini haya yakuachie. Hata kama una mapepo ya ukoo, leo haya mapepo ya ukoo lazima yakuachie kwa jina la Yesu. Kama unakubali sema amen. Woo! Hallelujah.
Siku moja nilikuwa nafanya mkutano kule kunaitwa kule Moshi, sehemu moja inaitwa Umbwe, Kibosho Umbwe, Kibosho Umbwe. Miaka kadhaa iliyopita tunafanya mkutano na ulikuwa na watu wachache kuliko nyinyi hapa. Maana watu wa kule wanapenda mbege zaidi, na watu wa dini wanakunywa mbege, lakini ni watu wa dini. Nilipopeleka injili wakawa haitaki injili. Kwa hiyo nilikuwa mkutano wa watu wachache pale Umbwe. Sasa siku ya kwanza na watu wachache, siku ya pili kumbe kuna mtu anaitwa Stanislaus. Stanislaus alikuwa kijana mzuri, amesoma, amemaliza form 6, halafu yeye akaamua kujiajiri, akawa fundi cherehani Moshi mjini, anashona masuti. Kwa hiyo akawa mtaalamu wa kushona suti, akawa na duka kubwa la suti. Wale watu wasiompenda wakamloga. Nasema hivi, kama hautakuja kwa Yesu hautakuwa salama. Nasema hivi, hautakuwa salama, kwa sababu maadui ulio nao ni wengi kuliko marafiki zako. Hata yule unayemfikiri rafiki yako kumbe ni adui yako. Maadui zako hawatoki mbali, wanatoka karibu na wewe. Sema amen. Wakamloga akawa kichaa, wakampeleka Mirembe, wakampeleka Dodoma Mirembe, wakajaribu kumtibu ikashindikana. Mwisho kichaa chake kikawa kimekomaa, wakashindwa kumtibu, na yeye sasa akakimbia kutoka Moshi mjini akarudi kwao kule Kibosho Umbwe, lakini akawa analala kwenye migomba ya ndizi, ndio nyumbani mwake kwa miaka 23. Kichaa, anavaa ngozi, akiingia kwenye duka la kuuza nyama watu wanakimbia, anachukua ngozi mbichi anaivaa, anachukua nyama mbichi anakula. Akienda kilabuni watu wanakimbia, anabeba ile dumu la pombe analipiga watu po po po, linaisha. Ndio maana walevi wote wana pepo. Nimesikia ameni watu wachache. Maji mtu anakunywa chupa moja, anakunywa glasi moja, ameshajaa. Yeye anakunywa dumu. Maana yake kuna pepo ndani inayokunywa. Kama nakubali sema amen, watumishi wa Bwana. Sema amen. Halafu akawa anajichana hivi. Anajichana na kisu. Anajichana pa kwenye mwili. Halafu anajishona. Anajichana hapa, anajishona. Mwili mzima una makovu ya kujichana na kujishona. Miaka 23. Wakati tunaenda kufanya mkutano wa Injili, mimi sikumjua mtu huyo. Wale wasiopenda mkutano wameona watu wachache wakasema hiki kikundi cha watu wachache hiki tukakitawanye. Kwa hiyo wakamwona Stanislaus mahali fulani, wakaamua kumtanga. Sijui mnafahamu maana ya kumtanga. Wakawa wanamtanga, wanamtanga, wanamtanga hivi, huku wanakimbia, huku wanamtanga, wanamleta kwenye mkutano ili akifika kwenye mkutano watu watawanyike. Kwa hiyo wakawa wanamleta, wanamleta, wanamleta. Walipo sasa sisi tunashangaa, sisi tunafanya mkutano hapa, tunaona kuna kikundi fulani kule nyuma kule kinakuja kama kinakimbia, kinakuja mbele yake, naona kuna mtu amevaa malapulapu. Mimi sijui nahubiri. Wamekuja na yule mtu mpaka kwenye eneo la mkutano. Yule jamaa akaja akasimama kwenye eneo la mkutano, alipofika akafunga breki. Anaangalia. Wale majamaa nao wamekaa nyuma wanaangalia, wanasema huenda anafikiria namna ya kuanza kufanya fujo. Nikaita watu kuokoka. Nilipoita watu wakaja mbele. Na yule Stanislaus akaja nyuma ya wale watu waliookoka. Sema amen. Sema amen. Watu wakawa wanashangaa ni nini kinaendelea. Unajua kilichotokea? Haleluya. Haleluya. Nikaomba na wale watu. Sasa utamenyamaza. Baada ya hapo akaondoka.
Mimi sikujua kinachoendelea. Nikalala usiku. Wakati nimelala nikasikia Mungu akamleta yule mtu kwenye maono na nguo zake akanionyesha. Akasema, unamuona huyu? Akasema, mimi Bwana nimemleta hapo. Akasema, na mimi nimemponya. Na mimi nimemponya. Sema amen. Haleluya. Nilipoamka asubuhi nikamwambia mchungaji, kuna mtu alikuja jana amevaa mangozi. Unamjua? Akasema anaitwa Stanislaus. Anaumwa na miaka 20 karibu na 3 yuko hapa anaumwa. Anakaa kwenye migomba ya ndizi. Nikamwambia Bwana amesema nami ya kwamba amemponya. Nikamwambia nenda kamtafute. Mchungaji akaanza kuingia kwenye migomba. Anaingia kwenye migomba. Stanislaus. Stanislaus. Baadaye akasikia akatokea. Mchungaji anarudi nyuma akamwambia akasema Stanislaus, jana ulikuja kwenye mkutano? Akasema ndio. Akasema yule mhubiri amesema umepona. Akasema ndio. Akaambia sasa kama umepona twende. Akasema sawa. Anasema kishoti kishoti. Akamshika mkono akamleta mpaka nyumbani. Nikamwambia unaitwa nani? Akasema Stanislaus. Nikasema umepona? Akasema ndio. Unamjua huyu? Akasema namkumbuka. Nikamwambia umepona? Akasema ndio. Nikamwambia sasa kama umepona tunakuvua nguo ukaoge. Maana hajaoga kwa miaka 23. Miaka 23 hajaoga. Wakampeleka kumwogesha. Uchafu unaotoka ni wa ajabu kiasi cha kutisha. Wakamwogesha. Alipomaliza kuogeshwa tukampaka mafuta. Mimi nikatoa suti yangu nikampa, akavaa. Mchungaji mwenyewe akatoa viatu vyake akapewa akavaa. Tukamfunga na tai. Nikamwambia sasa si jambo, si jambo. Haleluya! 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 Nikamwambia sasa Stanislaus, leo jioni tutaenda naye kwenye mkutano. Sawa? Akasema sawa. Haleluya! Jioni majira kama haya tukawa tunaenda kwenye mkutano sasa, mimi na mchungaji na Stanislaus mhubiri mwingine. Haleluya! Tukaja tukakaa kama hapo, ilikuwa ni benchi moja. Watu wa mji ule wakajaa kuja kuona kituko cha Stanislaus, maana wanamfahamu. Sema amen. Sema amen. Tumekaa naye kwenye benchi moja, amevaa kola, amevaa tai, ana suti, ana viatu. Haleluya! Nilipopewa nafasi ya kuhubiri nikasimama, nikasema kabla sijahubiri nina mhubiri mwenzangu hapa. Haleluya! Haleluya! Nikamwambia Stanislaus njoo. Stanislaus akanyanyuka, akapanda kwenye madhabahu mpaka juu. Nikampa maiki, nikamwambia sema Bwana asifiwe. Akasema Bwana asifiwe. Akasema, nikamwambia sema basi Bwana asifiwe. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema nimeokoka, nimeokoka. Watu wakajaa kwenye ule mkutano. Wakajaa kwenye ule mkutano. Siku ya tatu na ya nne ilikuwa ya mafuriko ya watu. Mpaka watu wa dini wakakasirika. Nikakumbuka ndio maana alitafuta Yesu kumuua na Lazaro. Walipoona muujiza wa Lazaro amefufuka, wakasema watu watamfuata Yesu. Wakatafuta kumuua. Wakajaa watu kutoka imani zote wakaja. Sasa wale ndugu zangu wa dini na wao wakakamata kichaa mwingine. Wakasema huyu mwenzetu amekamata kichaa, wamemwogesha, wamemleta hapa, imesababisha watu wamekuja kwenye mkutano. Na sisi tukamate kichaa. Wakakamata kichaa. Wakaenda wakamvua nguo, wakamuogesha, wakampaka mafuta, wakamvalisha suti. Walipomwachia amani, akachana masuti yao, akawatandika, wakakimbia mbio. Haleluya! Sikiliza, sema amen. Sema amen. Yesu yule aliyefanya kwa Stanislaus atafanya hapa, atafanya hapa, atafanya hapa, atafanya hapa. Haleluya!
Hata kama alikutupia majini yataondoka. Hata kama alikutupia mapepo yataondoka. Hata kama alikuchawia, huo uchawi utatolewa katika Yesu aliye hai, na uzima wa Bwana utashuka juu yako. Kama unakubali sema amen. Pia kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Unayo furaha, unayo amani. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Siku moja mwaka juzi nafanya mkutano Kongwa, ukajaa maelfu ya watu. Na ule mkutano kwa mara ya kwanza Kongwa ulijaa watu, ukajaa maelfu, na watu walikuwa wanakuja na mizigo yao. Kumbe shetani hapendi, shetani hapendi kuona watu wanafunguliwa. Wewe ukiona mtu anakuzuia kuja hapo, amebeba shetani ndani yake. Nasikia ndio ya watu wachache. Ukiona mtu anamkuzuia usije kwenye mkutano, huyo mtu amebeba shetani ndani yake. Maana shetani anataka aendelee kukutesa na kunyanyasa. Hata kama ni mkeo, hata kama ni mume, hata kama ni ndugu yako, kama anakuambia usiende, maana yake anataka uendelee kuwa na taabu. Mimi nimeleta Yesu anayeweza kukuondolea taabu yako, kukuondolea mateso yako, kukuondolea dhiki yako. Sema amen. Sema amen. Woo!